Hakai nyumbani.
Oh, kwa hivyo kunao wanavijana na kunao
Ah, okay, ni orphan lakini anaishi na shosho yake. So tunamsupport akiwa huko. Ako college.
oh, okay.
Mm.
Ni vizuri.
Yeah.
Ni vizuri. Sijui
And mimi sijasema jina. Naitwa Liz.
tulikuwa tunataka tuanze kwanza na maombi sasa, ndiposa tujue tujuane zaidi.
Nimeweka it's not social distance. Karibiani hapa hivi. At least hapa. Tuko na wageni watatuambia hao ni kina nani, lakini tunataka tuombe kwanza.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru jina lako Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu Jehova, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mbele yako Jehova tumekuja Jehova Jireh kwa kazi yako Mungu wa Israeli, tunashukuru jina lako. Asante kwa kuwezesha kufika mahali hapa Jehova. Asante kwa kuwa na hao watoto Jehova mbele yako Rabii. Tunashukuru jina lako Jehova, tunasema ni asanti. Tulikuwa tumepanga vile tu Jehova, ambapo Mungu hatukuwa tumefika, lakini kwa saa hii tumekuta wakiwa na amani, tumekuta wakiwa na furaha. Baba, jina lako likatukuka zaidi. Tutazidi katika kuwa hapa mahali hapa Jehova, na tutazidi kuwa tukiongeshana pamoja na wao Baba. Tunaomba Jehova Agai, tukawa pamoja na wao Jehova, tukakubarika zaidi my Father, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako Baba zikawa mahali hapa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini.
Nimeokoka na nimefurahia kuwakuta hapa. Asanteni sana.
Karibu.
Josephine Mutai, nimeokoka. Asanteni. Becky Mutai, nimeokoka. Asanteni.
Jina langu naitwa Mary na nimeokoka. Kristo ni Bwana, na nimefurahia kuwakuta mkiwa salama, mkiwa na amani na furaha katika msimu huu wa Christmas. Ninasema Bwana awabariki zaidi, awape hekima na nguvu na uwezo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile side sisikie amen mzuri. Praise God. Hallelujah. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Wonderful. Naitwa Pastor William. Tumetoka hapa Thika Town. Kanisa inaitwa Mountain of God's Power Church na tumesema leo tuwatembelee. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba vile director wetu atatu direct ndivyo tutafanya.
Okay. Sa inalingana na nyinyi first, ukitaka kukaa muda unataka basi. How long would you like to be?
Leo tutakaa sana around kama 30 minutes, then we be off. Then ile tu mambo tungependa kufanya tu ni neno like 5-10 minutes, then we bless them with something, then I think the rest is all on you.
Okay. So maybe they'll also introduce themselves. Hata kama hutashika wote, at least kuna mmoja utashika. Yeah. Ni ngumu, huwezi siku ya kwanza huwezi shika sura zote na majina yote. Yeah. So sijui tuanze wapi hapa. Sawa sawa. We start with you, your name, your age, your class. Na kama umeokoka unasema. Kama hujaokoka unasema pia.
Na talent yako ni gani?
Mimi naitwa Peter Toma, talent yangu ni mpira.
Kucheza mpira.
Eh.
Ehe. Good.
Kwa majina ni Francis, niko 20 years, form 4, talent ni kuchora.
Kutoa au kuchora.
Chora.
Wonderful.
Saseni.
Wasana.
Hawasikii. Imagine unaongea hata mimi nikiwa hapa sisikii.
Naitwa Monica Wanjiru, I'm 13 years old, and God bless you.
Amen. Na talent? Unapenda kufanya nini?
Naitwa Joyce Wanjira. Talent yangu ni mpira na nimeokoka. I am 15 years.
Amen. Wonderful.
Saseni.
Poa.
I'm Maureen Wanjiru. I'm in Form 1, 16 years old. And I'm a footballer.
Yes.
Saseni.
Poa.
Naitwa Shara Mwangaza, niko class 6. I'm 12 years old. I'm footballer.
Wonderful.
Mbona hapa kuna kagari?
Saseni.
Poa.
Naitwa Mary Wanjiku.
She's very shy. She's very
Class 3. Talent.
Aya, sawa, asante Mary.
Good.
Oine.
Oine.
Saseni.
Poa.
My name is Margaret Henry. Grade 1. Talent.
What's your talent?
Dance.
Dancing. Thank you.
Dancing. Hey.
Praise God.
Amen.
My name is Esther Jerry. I'm in Form 1, 15 years old. I'm a musician.
A musician. Wow.
Good evening.
Good evening too.
My name is Esther Anjiru, Form 2, 15 years old. I like dancing.
Wow.
Wonderful.
My name is Ibrahim Ishoke. I'm in class 8. I'm 15 years old and I'm a footballer. May God bless you.
Amen. God bless you too.
Saseni, kwa majina naitwa Joy. Niko grade 1. My talent dance. Saseni, naitwa Ann Wambui and I love modeling.
I'm Jackson Monia from 2. I like playing football.
Naitwa Patrick Kamau, niko grade 4. Napenda kucheza football.
Daniel Mwangi, class 7, football.
Tusikii baba yangu.
Amesema aje?
Wapi?
Changamkeni, changamkeni.
Aya.
Daniel Mwangi, class 7, football.
Iko poa.
Sasa naitwa David Kabeta. Niko course.
Ah, good.
Naitwa Ray Stephen, Form 1, and I like playing football.
Wonderful.
Wow.
Anybody else?
Nani umejiintroduce? Oh. Yes, so after introduction, sasa tumejuana. Nani anakumbuka mtu mmoja kati yao? Unakumbuka mgani? Unakumbuka mgani?
Becky.
Becky.
Becky ni mgani?
Ah, wonderful.
Unakumbuka mgani?
Haina shida, nimeuliza wewe unasema tu mwenye unakumbuka. Hata akikumbukwa na nyinyi wote ni sawa.
Daniel na Mary.
Eh?
Daniel na Mary.
Caleb na Mary.
Daniel.
Daniel na Mary. Oh. Daniel ni mgani?
Junior.
Mary ni mgani? Nani mwingine anakumbuka mwingine? Kama unakumbuka mgani? Joy? Unakumbuka mgani? Wine, unakumbuka mgani? Ah, mtawajua before tutoke hapa, at least tujue hata kama ni mmoja. Nao watajua mmoja wenyu, hata kama ni mmoja wenyu wajuane. Si sawa? So,
So, we are all blessed, si ndio?
Yes.
Kabisa kabisa. So this one is in class. Huyu
Amen.
anaitwaje? When eh? Margaret?
Wini.
H U.
HUI.
Okay. Ah, wonderful. Hiyo hata siwezi sahau. Margaret Winnie. Ah, wonderful. So I want us to share the word of God. See, we trust in God.
Yes.
Is it okay if we share the word of God? If it is okay, let me see your hand. If it is not okay, let me see the other hand. Ah, good. Who knows Jeremiah 1:1? It says what? Jeremiah 1 verse 4. Who has the Bible? Okay, you will go and read. But I want to speak something like for something like 5 minutes. Si ni sawa? Nataka usikize vizuri kabisa kabisa. Praise God. Jeremiah 1 from verse 1 to verse 18. But I'll just speak a small story, then you go and read it. Si ndio? Next time when we come, I want to hear what you read. Si ndio? Na wenye watakumbuka nitawaletea kitu. Amen.
Amen.
So, Jeremiah was spoken to by God. Niongee Kizungu ama Kiswahili? Zote. Hata Sheng. Jeremiah alizungumziwa na Mungu akiwa kijana mdogo. Hakuwa mzee. Kati yenu nani anasikianga akizungumziwa na Mungu? Hata kama ni Biblia akisoma. Jeremiah alizungumziwa na Mungu akiwa kijana mdogo kualiko. Praise God. Na Jeremiah akaambiwa na Mungu, Jeremiah, nimekuchagua kama mtumishi wangu uende kwa mataifa mingi. Praise be to God. Jeremiah akaambia Mungu, Mungu, unanichagua na venye mimi ni mdogo. Hata sijui kuongea vizuri na hata nakuanga shy. Je, Mungu akamwambia kwamba Jeremiah, sijakuchagua saa hii, hata kabla uzaliwe, hata kabla uwe kwa tumbo ya mama yako, nilikuwa ninakujua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni roho, si ndio? Unaweza ona roho? Hauwezi ona roho, si ndio? Lakini Mungu ni roho, na Yesu akaambia mtu mmoja ya kwamba kubarikiwa ni wale wananiamini hata bila kuniona. Sababu tunaweza kosa kuona Mungu na macho hivi, lakini anaweza tufichulia kitu kwa ndoto, kwa maono, kwa Biblia, kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sana sana unaangalia Jeremiah aliuliza swali, Mungu, kwa nini unanichagua nikiwa mdogo? Mungu akamwambia kwamba hata kabla uumbike kwa tumbo ya mama yako nilikuwa nimekuchagua already. Kama unaelewa sema amen. Tunasoma katika kitabu cha Moses ngapi? Jeremiah. Ah, good. Naona sasa mnaelewa kabisa. Hata hakunaga kitabu ya Moses. Jeremiah 1. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kwamba Jeremiah hata kama alikuwa amefika mahali anaona ya kwamba hatapelekana na vile Mungu anataka, Mungu alimuongelesha na akamwambia, nilikuwa ninakujua, ninakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako nilikuwa nimeipanga. Praise be to God. Wakati ambao nilikuwa natoshana kama umesema uko form 4. I was younger than you. Wakati ambao nilikuwa kwa children's home ambao ilikuwa inaitwa Stars for Jesus. Hata mimi nilisomeshwa kwa children's home, nikakuwa kwa children's home. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo mimi ni pastor.
Praise God.
Amen.
Na siku moja Jeremiah, wakati ambao walikuwa wanazungumza na Mungu, alionyeshwa na Mungu ya kwamba Jeremiah, sio leo tu, maisha yako sio leo tu, maisha yako sio hii mwaka wa 2020 pekee. Kuna watu hapa utakutana nao 27 27, utakuwa na miaka ngapi hivyo? Eh? Utakuwa na kitu kama 50 years. Wengine watakuwa 55, wengine watakuwa 40, wengine watakuwa 30 years, 30 something. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta ya kwamba maisha yako kuna mahali ambapo inaenda. Amen. Imagine haujui venye utakuwa ukiwa miaka 70, haujui venye utakuwa ukiwa miaka 50, haujui venye wengine hapa wana imagine utakuwa na manywele kubwa, wengine wana imagine utakuwa na manywele za white, vijana wengine wanaona nitakuwa na ndevu za white. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema nitakuwa na children's home kama hii ingine kubwa ambao wanasaidia watu, lakini hiyo iko mbele, Mungu ashaipanga. Praise God. Maisha yako Mungu ashaipanga na Mungu amekusudia mambo mazuri. Hata kama Mungu amekupangia mambo mazuri, sometimes katika maisha unakuta unapitia mahali ambapo si pazuri. Wengine wenye wako na huko nje wanakuta wamekosa ya kukula, wengine wakiwa mahali wamekosa kitu ya kuvalia, wengine wakiwa mahali ameumwa na mahali na hana dawa. Lakini nataka nikuambie, hata kama hii mambo inakutanga mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba lazima Mungu atatengeneza njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, kabla uzaliwe, Mungu alipanga siku ya leo tutakutana hapa. Amen. Mungu alipanga siku ya leo tutaonana na wewe. Siku ya leo mtakuwa na mama yenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kesho Mungu amepanga mengine mazuri na makubwa zaidi. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kile nataka nikuambie ni ya kwamba Mungu anakujua kuliko vile unajijua. Amen. Kuliko vile watu wanaweza kujua ama wanaweza kuelewa. Mungu anakujua na anakuelewa zaidi. Na anasema ya kwamba for I know the plans I have for you. Nani anajua hiyo verse? Yule akanajua hiyo verse nitampea gift leo. Wameshaanza kukumbuka. Umeanza kukumbuka. For I know the plans I have for you. Plans for good and not for evil. To give you a future and a hope. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie pengine President Uhuru wa 2040 ako hapa. Pengine yule mtu atakuwa na nini? Na ndege mzuri Kenya ako hapa. Pengine pastor yule atakuwa anaomba. Moto inatoka juu. Pengine ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hapa kuna prophet ambaye atakuwa anasema Kenya, Mungu anasema watu wapende, watu wapendane na wakae kwa amani. Pengine ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kile nitakwambia kwa ufupi ni ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na maisha ya, na sio leo tu, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Leo ukipatana excuse, leo ukipatana na jambo ambalo halijakupendeza, usiwe wa kukasirika, usiwe wa kuwa na bitterness. Msamehe mwenye amekukosea. Amen. Samehe huyo mwingine, na kesho nakwambia mapenzi ya Mungu ikizarika, utaimba kawimbo ya kwamba Mungu amenibariki, Mungu amenikumbuka na Mungu amenitendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana kama kanisa la Mountain of God's Power Church. Tumekuja wachache, lakini next time tutakuja wengi. Amen. Na tunataka hata tukialikwa siku ingine tutakuja tucheze mpira hapa, tuone timu ya kanisa na yenyu ni gani itashinda ingine, si ndio? Tuone Manchester na cha Chelsea ni gani. Amen. Si tunakaa Manchester ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mnakaa Manchester. Chelsea ni akina nani? Si ndio? Kwani Chelsea ndio ilishindwa? Chelsea ndio ilishinda. Na Manchester iko wapi? Ilishinda ama ilishindwa? Ilishinda ama ilishindwa? Ilishinda. Kwa hivyo tunakaa kuwashinda tukikuja. So next time tutakuja, tutakuwa na wakati mwingi, Tutaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kufanya mambo kadhaa. Nimesikia kuna watu wa football. Hebu nione mikono yao. Watu futa. Watu wa futa ni wangapi? Imefika team 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ah, bado mmoja. Si ni watu 11? Ako wapi? Hadi wewe ni wafuta. Anaitwa aje huyu? Ati? Ati do? Abobo. Ala, unaitwa aje? Achana hawa wengine. Wewe unaitwa aje? Ann. Good. Unatakaga hiyo Ann ama unatakaga hiyo yako? Hiyo wanakuita ama hiyo yako?
Anaitangwa Ann Wabubu.
Ann Wambugu. Ah, anaitwa Ann. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na huyo mwingine kuna msichana nimesikia ako na sauti mzuri ya kuimba. Ako wapi? Ako wapi? Huyu ako hapo chini. Huyu. Ah, good. Nipe high five. Hey. Wewe utakuwa mwimbaji mkubwa sana. Utakuwa unaimba na hawa wanakuonea kwa TV. Si ndio? Semeni amen.
Amen.
Nani anakuwaga pastor kati yenu? Ni yule ako pale? Nani huyu? Huyu ndiye anaitwa Pastor nani? Pastor Maureen. Na huyo anaitwa Pastor nani?
Jackson.
Pastor Jackson. Ndiye anawaombeaga. Na nyinyi mnamuombeaga? Mnatoaga sadaka? Ai, hapo sijawaamini. Sasa leo hatutaongea sana, si ndio? Lakini tunataka tuwa gift kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu tu dogo ziko pale, sijui tutatumia formula gani? Oh, ndio tupige picha. Oh, tuzitoe zote tuziweke hapa. Okay. Sasa twendeni tu. Christmas. Birthday ya nani? Hata yako. Na unaitwa aje? Unaitwa Esther. Birthday yako ni ya kesho. Wonderful. Na wewe birthday yako ni lini? Ati? Birthday ya nani mwingine iko December? Eh? Nani? Wewe. Date? Date 5. Kesho. Unafikisha how many years? 16. Na uko form? Uko class 8, unaenda form 1 next year. Nani mwingine alizaliwa December? Date 10. Date? Oh. Kulikuwa unajikuna kichwa. Nani mwingine? Na huyu ako na white, date yako ni? Date yako ishapita. Ni date?
Inakuja, acha kuona vile nimepita. Si inakuja, tumemaliza
Achana na kale. Date 10.
mwezi gani?
Ah, wonderful. Date 10 mwezi wa Oktoba. Sasa next year Oktoba utafikisha miaka
Hapo nyuma zinawekangwa nyuma.
19.
Kani nyuma.
Eh?
Nyuma nizipige picha.
Ati? Ati unafikisha 18, 19.
Hapa.
Good. Wonderful. Wonderful, wonderful. Sasa next time nikikam, mwenye atakuwa nakumbuka pale tumesoma leo, nitampea kitu.
Jeremiah
From verse 1 to 18.
8.
18. Hiyo yote msome, kila mtu asome. Mwenye nitakuja niulize verse 2 moja na akumbuke, nitamgift, si ndio? Otherwise tumewaletea sio mingi, ni kidogo, na inakuanga vizuri siku moja ukifanywa kitu mzuri, hata wewe make sure kwa maisha yako umefanyia mtu kitu mzuri, si ndio? Siku ingine mtu atakuwa milionea hapa. Kama ni wewe sema amen. Ukiwa na milioni 1 utafanya nini? Eh? Acha nisikie kama Mungu atakupea. Ukiwa na milioni 1 utafanya nini?
Saidia mzazi.
Acha niulize huyu. Ati utafungua hoteli? Wewe utafanya nini?
First, naenda kwa church, toa sadaka,
Utaenda kwa church utoe sadaka na
Ninunue shamba, nijenge wazazi wangu, alafu nijenge yangu.
Ehe. Ah, wonderful. Good. Acha tusikie kijana sasa. Na wewe mrefu uko na sweta.
Nitanunua gari.
Utanunua gari ya kazi gani sasa? Utanunua gari ya aina gani? Subaru.
Toyota.
Good. Hata gari ni mzuri, si ndio?
Alikuwa ananunua mkokoteni na punda.
Ati?
Alikuwa ananunua mkokoteni na punda.
Kwani unamsemea wewe, unasema gari na wewe unamsemea mkokoteni?
Yani anasema
Wewe utanunua mkokoteni? Utanunua nini?
saidia. Kidogo nisaidiane.
Ukule kidogo,
Hiyo ingine nisaidie.
hiyo ingine usaidiane. Good, good. Mpigieni makofi huyu amefikiria wengine zaidi. Hata msichana mmoja, acha tusikie Ann. Ann, wewe utafanya nini na 1 million?
Nitajengea mamangu na babangu nyumba, alafu sasa nijijengee yangu.
Ah, wonderful, wonderful. Mpigieni makofi. Ukifanyiwa kitu mzuri, siku moja ufanyie mwingine mambo mazuri.
Mazuri.
Ukiona mtu amefanya ucheke, siku moja ufanye acheke, si ndio? So from here we shall be directed.
Yeah, so I'd like us to take photos on a phone. As we receive sababu hatutatupatia hii tripod.
Oh, okay.
So, the nataka kae hii side. Mimi hapa hivi. Tunaweza kupiga picha kila kitu venye tuko na picha.
Oh, okay.
Excuse me, endeni hapa. Tujipange tu vizuri. Wale wafupi nyuma, wale wafupi mbele, wale warefu nyuma. Kamau, Kamau unasikiza? Eh, hapo. Monica, tuko pamoja? Are you sure? Umesimama mbali sana.
Nani aonekani? Huyu ako nyuma. Wewe ni mfupi bwana. Heshimu size, kuja mbele.
Hapa karibu na Joy, katikati ya Sharon na Joy hapo.
Good. Karibia, karibia mbele, karibia mbele, karibia. At least.
Oh, ni video ama ni picha?
Ni picha.
So we can pick some things, eh?
Yes.
Okay. Uchukue unga ya ndovu ya chapo, eh? Nani ataweza kuchukua? Wow, which family? Hapo iendaga.
A boy and a girl.
Ehe. Nani pastor ako wapi?
The pastor lady.
Atoke. Pastor Maureen come. Ako wapi pastor? Pastor na pastor wa ukweli asiniaibishe. Ako wapi huyo pastor mwingine?
Pastor Jackson.
Pastor huyo ako hapo nyuma.
Eh. Kwani umeresign?
Anaitwa nani? Ah, pasi kuja.
Umeresign kazi?
Mtumishi. Mtumishi kuja. Ama kwanza tupatie Maureen, Pastor Maureen, songa hii side kidogo. Just stand here. Ako wapi? Sasa tuanzie na Pastor Bishop. So what should we pick?
Unga package.
Is there unga ya chapati there? Oh, we can open up just one for the photo. Hiyo nisema anaitwa waje? Mary. Sasa uanze kupractice song. Si ndio? Mwe mnamwambia muimbie kawimbo. Sio Saa hii. Anze na kawimbo, aende hivyo sasa anza kuimba wimbo.
Sharon, unajua kale kawimbo kanaimbangwa Mary, did you know?
You know the song? Oh, wonderful. Hii utatuimbia saa hii saa hii. Wonderful. So she sings, eh?
She's very new.
Eh.
It's her first day.
Okay, we just sasa hii ni chapati, ndio? Pastor akule chapati. So nataka which one?
Hii ndio kuja katikati. The whole thing.
It's okay.
Unajua hata ni yeye anachukua vitu kama
Wapi Asha? Amori? Ndio Asha.
Yeye ndio kwaya.
Asha, na uweke sadaka vizuri, eh?
Basi ndio kwaya.
Isikosekane. Pastor Maureen, unaonekana? Unaonekana? Oh, akapi Pastor Jackson? Ni Jackson ama ni nani? Ah, ndiye tu Yunda. Come here. Come quick, come quick. Pastor anarudisha tu kwa washiriki. Wewe Asha yangu ni mnoma. Akapi mwimbaji? Eh, kwani umeenda na zote? Mwimbaji kuja kuja. Come Mary. So something else for Mary? Tupatie Mary sababu ya picha. So there is a box of shoes, eh? Can open, we can just do it like that. Any can take.
Better. The whole box.
It's better with the box.
Ah. Utaweza kuchukua picha, eh?
Oh, maybe
Mary. Songa napo, songa napo kidogo. Good. Utaweza kuchukua picha shoes, eh?
Mm.
Nje mko smile ile smile original. Eh, na smile yenu sioni.
Mary.
Good girl, good girl. Mary, God bless you. Nani anapenda ugali sana? Kuja nikupee picha.
Ya Asha.
Tanisha moja ya ugali.
Hiyo ni kazi ya Asha.
Kwani Asha ufanye kazi yako?
Tunaona kwa hizi peleka nini tupate
Nani anapenda ugali? Ni ya vijana. Kuja nikuwekelee kwa kichwa. Kuja, mrefu, wewe mrefu. Wewe form four. Hey. Don't even remove it. Let him carry from Korea. As it is. So I said. Ay, si kwa mabega. I was joking. Unaonekana? You are sure? Good, good. Umepiga picha?
Eh.
Mm.
Ah, wonderful. Good. Hata ni ungejitoa. Sio ni kama inarudi nayo. So there are some clothes, but we will not remove them. Kuna nini? Oh, yes. Books, tutoanishe at least one book. Eh? Nani anapenda kusoma sana? Nani anapenda kusoma sana? Hao wengine hawapendi? So who is in class? Ici cia kĩrathi kĩrĩkũ? Class 2.
Kuna class 2.
Who is in class 2? Who is in class form 1?
Mimi.
Yeah, my brother.
Who?
Esther Njeri, you can receive.
Come, come, just come. Form 4. Oh, bro yetu ako pale. Angalia na huku kwa kamera. Shikilia hapo. Unaitwa aje? Esther huyu. Esther Jerry. Wewe unakaa Mkerea. Anaitwaje huyu mtu wa kukimbia? Mtu mwenye anakimbianga anaitwa aje? Good, good. Usome ukikimbia eh.
Kwani unakimbia aje? Sijui uanze kukimbia saa hii.
Kirea class 8.
Asha.
Class 8. You are in class 8. Wow, unaitwa aje? Remind me name. Say? Ate? Lisenjera. Luse?
Joyce Wanjiru.
Joyce Wanjira. Najua nasema na twin. Sasa sishikanishi. Joyce Wanjira ako class 8. God bless you. So there is that one for form 4, eh? Come my brother. You are blessed. You are blessed. Na iko na askari hapa. So form 4 mtasoma mshangae. Nyinyi watu wa madegree, si ndio?
Yes.
Kama unatakanga degree sema amen.
Amen.
Hiyo amen ya certificate. Semeni amen kubwa. Amen. Hiyo iko na degree. So there are some other things, but I believe the other things you can do. Eh? Kila mtu achague kitu moja yenye atapeana apigwe picha. Na upe mwenye unakumbuka jina ama mwenye utauliza tu jina. Kitu moja tu, mwingine atajitolea. Sasa hiyo ni nini? Si itaonyeshe ama ni kitu private? Ah, good. Tafuta msichana moja.
Nani haja receive? Esther Wanjiru.
Nani haja receive?
Esther Wanjiru, acha Esther Wanjiru achukue. Esther Wanjiru chukua.
Mpatie moja, si zote. Ama you can open it, so okay.
Fungua tu. Haina shida.
No, smile, smile, smile.
Chukua hizo zingine pia. Receive the others too.
Wonderful.
Smile for the camera.
Choose one man or one lady. Oh, wonderful, wonderful.
Wengine.
In fact, it would be better give her a hug. Wow. Hey, kakona smell kali. Good guy. Mm-hmm. Hey, Ami, footballer. Ah, yaani utasmile, smile mzuri kabisa. Bado hana haja smile, picha haijatoka vizuri bado.
One.
Good. Ana amejaribu. Njoro. Njoro kisabuni.
Ita. Kama unaangalia uso kufua
Nani ataoga?
Daniel.
Nani ataoga?
Watu wang'are eh?
Wonderful, watu wang'are bwana.
Njoro, kuja hadi mimi nichukue na moja. Kuja uchukue. Shika tu hivi.
Ah, good. So you're taking video. Mm.
Nani anapenda kufua?
Nani anapenda usafi? Nani anapenda usafi?
Chakula.
Nani haja wewe umekuja?
Maureen,
Kabeta.
Wewe umepigwa.
Kabeta.
Wewe umepigwa.
Kamau. Kamau.
artist.
Wonderful. Hey. Hey, hiyo smell iko sawa. Karibu niingilie hiyo picha.
Acha nichukue.
Kabisa.
Hey, Muriithi, ni hivyo sasa. Picha imekupendeza sana. So there is something else you should give, huh?
All of us. Akigunia, eh? Kigunia moja, we give it the one that is not too heavy, not they are heavy. So you can all come here so that we give you this kigunia. Kila mtu bora ushike kagunia mahali, si ndio? Kila mtu ashike gunia hapo mahali.
Haya, mtu ashike.
Maboys wenye wako na nguvu, kujeni, kujeni. Hao wengine wote wa small small girls, come here. Kila mtu sahi akuje aguze mahali. Come here, all of us. Come, kujeni. Watu church. Good girl. Kujeni, kujeni. Make sure you are here. Make sure you are here. Wale wako na nguvu, wewe hujaguza gunia. Wewe hujaguza, wewe hujaguza. You have not touched. Nani mwingine hajaguza? Hata kamera haikuoni. Kuja, kuja hii side, wewe huoni na kamera. Let me arrange you. Maybe utashikilia gunia. Yes, hiyo smile iko fiti. Songa na hapo na mimi nikuje na hapo. Songa na hapo ndani kabisa. Usiogope gunia. Nono eh. Sasa hiyo mkono ingine ichukue juu. Mkono moja gunia, mwingine juu. Kwa kamera. Smile, smile, mwambie abarikiwe.
Barikiwa.
1 2 3, abarikiwe.
Barikiwa. Barikiwa.
God bless you. Na nyinyi mbarikiwe in Jesus name.
God bless you. Amen.
Si ndio?
God bless.
Simpigie Yesu makofi mazuri. Ah, hapana, hapana. Hiyo ni yangu. Sasa nataka tupigie Yesu makofi mazuri, si ndio? 1 2 go. Piga Yesu makofi mazuri. May you all have a Merry Christmas and a Happy New Year.
Yeah. Same too.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Najua by God's time tutakuja, tuta arrange venye tutacheza hii ball. Mko na bora ama tukuja naye? Good. Mnajua kucheza volleyball? Ni wangapi watu wa volleyball? Mmechange, mmetoka kwa football. Chelsea imeenda kwa volleyball. Mnacheza zote? Volleyball ni ya watu wangapi?
8. Wote Wanane.
Side ile inachezwa na watu wangapi? Wanane ama sita?
Ai.
Eh?
Sita. Sita.
Watu wangapi ile side?
Kuna yenye inachezwa na wanane.
11. Hapana, football ndio 11.
Inakuwa 6 ama 8.
6 ama 8. Good, sawa sawa eh. Barikiwe sana teacher. Thank you.
So tumeshukuru pia sana and we pray COVID iishe so that we can also bring the young ones to interact with them, play with them. Maybe hata tunaweza kuwa na kamatch pamoja hiyo siku.
Ah, kabisa. Takuja na futa hapa na ball ya volleyball.
Yeah.
Hey. So we are thankful to.
There's so much we can do only that we are limited. Mpaka hata hiyo interaction kidogo we are not allowed.
Oh, so okay, it's okay. Thank you also. We needed to see them, and I know there are so many restrictions. We should all be having this and that, but watabarikiwa zaidi ya watoi. By God's grace tutakuja tena. Barikiweni sana.
Mlikuwa mmeandika kwa visitors book wakati let me bring it.
Okay.
Nikate.
Kata.